Karibu mtazamaji, mie naitwa Swaleh Mdoe. Polisi huko Kisii wamelazimika kurudisha maiti ya mama mmoja aliyekuwa katika makafani kwa miaka 6 kutokana na mzozo wa ardhi. Hii ni baada ya purukushani iliyozuiliwa na familia na wanakijiji wa Mwabondusi, Iteresi, kaunti ya Kisii. Wanakijiji walidinda kukubali maiti hiyo ya mazishi kufanyika huku wakitaka kujumuishwa kwa mumewe na wanawe ambao wako chini ya ulinzi wa mashahidi. Upande mmoja wa familia ya marehemu ulidai kuwa ulipata agizo la mahakama kuizika maiti hiyo, huku upande mwingine pamoja na wanakijiji wakikana vikali hatua hiyo.
Wakati ya mwezi uliopita tukasikia ati kuna mjamaa mwingine ambao amenunua hii shamba, ati anataka kuleta mwili akuje kuzika kwa hii shamba. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka kukataa leo huyu mama asisikwe kwa hii shamba, kwa sababu huyu mama aliuawa nchi nyingine na hii shamba ndio ilimfanya akauawa.
Wanakijiji wakaamka wakaanza kutafuta hiyo mwili. Wakaenda wakapata imewekwa kwa sewage, kichwa iko kando na mwili iko kando. So wakatoa hiyo mwili ikiwa imeoza, ma sewage zimeingia hapo ndani. Sasa wakapeleka hiyo mwili mochari.
So, kwa hivyo muache kelele, watu waendelee na shughuli zao, waende wapange na mupange vile mtapatia Catherine mazishi ile imefaa.